Ya Yesu, oh, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu, oh, inanena mema. Damu ya Yesu, oh, inanena mema. Damu inanena mema. Damu ya Yesu, oh, inanena mema. Damu ya Yesu, oh, inanena mema.
Wa Mungu unayemwabudu ndani yako. Sema tena amen. Hapa hata silimu. Leo alokole anataka umbembeleze kuja kanisani. Kwa nini uji kanisani? Alinikwaza nani? Wewe sikiliza wewe. Usali kwa sababu unampa matunda mchungaji wangu. Tunafuatilia wenye maisha magumu na wenye miungu migumu ndio ambao tuna wasumbufu wa Mungu. Wewe nyoka unayekula damu za desturi ya wanawake. Wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka. Sema tena amina. Na kumbuka mkutano wetu tunaanza tarehe 8 mwezi wa 8 mpaka tarehe 15. Sema tena amina. Tarehe 16 tunaanza semina ya siku 40. Sema tena amina. Watumishi mbalimbali watakuja. Tutakuwa na wiki la uimbaji tu, tutakuwa na kuna siku utakuwa ukija hapa ni kutabiriwa tu. Sema tena amina. Sema tena amina. Baada ya kumaliza mkutano tutaanza mkutano mwingine Tunduma. Tutakuwa na mkutano pia Tunduma. Tukimaliza Tunduma tunamaliza hapa semina yetu, tutakuwa tunaenda moja kwa moja Arusha. Tutakuwa na mkutano Arusha. Sema tena amina. Baada ya Arusha tutaingia kwenye maombi yetu ya safari ya kufunga mwaka vizuri. Sema tena amina. Sema tena amina. Mwambie mwenzio jiandae. Mwache tu hayo mapepo yameanza, maana ni kazi imeanza na leo lazima yaachie watu. Mwache apige pige kelele hapa, atafunguka. Imbombo jandire. Bwana Yesu asifiwe. Wahudumu mleteni, mnashangaa nini sasa? Hapa kuna hudumu, kuna mapepo, mbona mnashangaa? Kuwa na uzazi sana,
Na kuongezeka mno
walikuwa wakiongezeka mno,
na kuzidi kuwa wengi,
lakini cha pili walizidi kuwa wengi.
nao wakaendelea na kuongezeka nguvu.
Wakati wanaongezeka waliendelea na kuongezeka ni nguvu. Sema waliongezeka nguvu. Sema tena waliongezeka nguvu. Ukisoma vizuri anasema walikuwa na uzazi mwingi, lakini waliendelea kuongezeka nguvu. Manake rohoni walikuwa vizuri. Leo kinachomfanya shetani anaweza kuliruhusu kanisa liongezeke, lakini hawa watu wameongezeka rohoni, hawa watu si wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli mchungaji unaweza kujisifu, oh, nina washirika wengi pale kanisani, lakini unakuta kwenye hao washirika wazinzi wapo makanisani, walevi wapo, waongo wapo. Katika ulimwengu wa mwili inaongezeka. Biblia inasema waliongezeka wakawa na nguvu. Shetani anapopigana na kanisa ni kanisa kuongezeka. Maana hao watu waongezeke, watakatifu waongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbeya tuna makanisa mengi. Fuatilia makanisa ya Mbeya. Ni dini. Wale hawajaokoka, sisi tumeokoka sana. Sasa hiyo sio mahubiri. Hizo ni tarabu. Sema tena amen. Kwa nini umuone mwenzio? Wewe una kitu ambacho Mungu amekupa. Unaacha kusimamia maelekezo Mungu amekupa, unaanza kuhangaika na mwenzio.
Hicho ndicho kinamfanya shetani alifanye kanisa liwe dhaifu, walokole wawe dhaifu. Sema tena amina. Ijumaa, Jumatano nikukufundisha kitu kimoja. Shetani hakimbabaishi kuomba. Shetani kinambabaisha wewe kuwa na ufunguo eneo fulani. Wewe unaomba baraka, unalala na njaa. Itanisaidia nini? Mungu huyu anayeponya leo, tukaona leo viwete watu wapona watembee. Nafika nyumbani naenda kulala na njaa. Yule Mungu aliyeinua viwete hawezi kunisaidia kula. Sema tena amina hapo. Sema tena amina. Leo kuna watu mnaenda kufunguliwa kutoka kwenye maroho machafu. Nasema kuna watu mnaenda kufunguliwa kwenye maroho machafu. Sema tena amina hapo. Ili mradi umekuja lazima ufunguliwe. Mwambie wenzio bahati nzuri umekuja. Mshike mkono mwambie bahati nzuri umekuja. Sema lazima ufunguliwe. Sema tena lazima ufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao walikuwa na uzazi mwingi, waliongezeka nguvu. My God. Sema tena amen. Endelea pale chini. Wakati wameongezeka nguvu,
Na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Basi akainuka mfalme mpya
wale watu walijaa katika ile nchi, akainuka mfalme mpya
kutawala Misri,
kuitawala Misri,
asiyemjua Yusufu.
aliyekuwa mjui Yusufu.
Akawaambia watu wake,
Akawaambia watu wake,
angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi.
watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi.
Haya, na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka.
Haya na tuwatende kwa haki katu, wasije wakaongezeka. Mikakati ya kuzimu juu ya kanisa ni kuto kuongezeka. Huyu mlokole asiongezeke kwenye kiwango cha maombi, asiongezeke kwenye kiwango cha kumjua Mungu. Ayubu 22 mstari wa 21 anasema mjue sana Mungu, ndipo utapata mema na baraka itakujia. Kwa shetani anazuia wewe kuongezeka, ufahamu wako kuongezeka, kujua Mungu alivyo kwako. My God. Sema tena amina hapo. Tuwatende kwa haki. Walokole wengi wako makanisani wametendwa kwa akili. Unakuja kanisani bado ni mbea, ni mchonganishi, una tabia unazo ambazo kwa Mungu haziendani na Mungu, lakini upo kanisani. Maana kuna eneo shetani amekuzuia kuongezeka. Sema Mungu nisaidie. Sema tena Mungu nisaidie. Sema tena Mungu nisaidie. Na huwezi kuongezeka bila kuzaa. Sema tena amen. Hauwezi kuongezeka bila kuzaa. Ili uongezeke unahitaji kuzaa. Sema tena amen. Ufunuo 12 mstari wa kwanza. Ufunuo 12 mstari wa kwanza. So anza mstari wa pili. Mpe mtu mwenye Biblia ambaye ana vifungu vyote. Shika microphone. Maana hapo utakuwa unacheza ni kama kapesa hivi. Soma.
Ufunuo 12 mstari wa kwanza nasoma.
Anza mstari wa pili.
Naye alikuwa ana mimba,
Naye alikuwa na mimba,
akilia hali ana utungu kuumwa katika kuzaa.
akilia hali ana uchungu wa kuumwa katika hali ya kuzaa.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni,
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni,
na tazama, joka kubwa jekundu
tazama joka kubwa jekundu
Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10,
Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10,
na juu ya vichwa vyake vilemba 7,
na juu ya vichwa vyake viremba 7.
na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni
Mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni
na kuziangusha katika nchi.
na kuziangusha katika nchi.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke.
aliyekuwa tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Yule joka alikuwa hana shida na mwanamke, ila alikuwa na shida na kile kinachoenda kuzaliwa kwa mwanamke. Sema tena amina hapo. Yeye yule joka, Biblia inasema alikuwa anapigana na alikuwa akisubiri mwanamke azae. Roho ya uchawi kwenye eneo la kutokuongezeka haipigani na wewe, ila anasubiri kinachozaliwa kwako. Ili anasema kikizaliwa tu akimeza. Roho ya uchawi kwenye eneo la kuongezeka haipigani na biashara yako, ila utafanya biashara hutaongezeka. Yaani utazunguka biashara, mtaji ni ule ule, na hakuna cha maana. Tuko mwezi wa 7, kuna mtu toka mwezi wa kwanza biashara ni ile ile, haoni faida, hata kijiko hajawahi nunua, ile ni biashara ile ile. Sema tena amina. Anasubiri mtoto akizaliwa, akizaliwa tu anameza. Vitu vyako vingapi?